Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na midfield Kisheti, mzee wa Bakora. Niko na Mdeme hapa, tutapiga naye story, lakini pia tutafahamu vingi ambavyo tunatamani kuvifahamu kutoka kwa Mdeme. Tutafahamu historia yake, tutafahamu maisha yake, tutafahamu sanaa yake ilianzia wapi, lakini pia kitu ambacho tunatamani kukifahamu zaidi kwa Mdeme, ili swala la nguvu, ili nguvu zile ambazo nyinyi mnazitumia inakuwaje kuwaje kwa Mdeme. Niko naye hapa Mdeme na tutapiga naye story. Tutajua vyote ambavyo tunatamani kuvifahamu siku hii ya leo. Lakini pia nataka nimuulize, na mimi nina vitu vyake, maana nimevaa gauni sijajua kama kaviona au hajaviona. Mdeme, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Mimi nipo poa.
Harakati za maisha zinasemaje?
Kiukweli tunamshukuru sana Mungu, mambo yanaenda.
Hivi na mimi na vitu vyako au vitu vyako mimi sina?
Kama unakumbuka kuna sini moja ilikuwa ya guest. Ya, kuna demu niliingia naye afu watu wakaniharibia, lakini mwisho wa siku nikasema sisi ma midfield hatuchagui, ili mradi tu mtu anapumua. Kwa hiyo hata wewe una vitu vangu.
Mimi nikajua kwa sababu mimi ni mwembamba sina vile vitu, nikajua nitakuwa sina vitu vyako.
Amna, sisi ma midfield hatuchagui. Yaani hata kama una mtungi wa gesi, lakini lazima unatafuta na chengine ile kama budo mutale, yani kidogodogo kile cha kupiga chenga yani.
Usinavie. Sawa bwana, midfield Kisheti mzee wa Bakora. Bwana, sisi tunatamani kukufahamu vizuri kabisa Mdeme, tupate historia yako ya maisha yako. Hata kwa ufupi tu, Mdeme alizaliwa wapi, jina lake halisi, lakini pia mwenyeji wa wapi na anajishughulisha na nini hasa?
Sawa sawa, mimi jina langu kabisa naitwa Kasim Kondo.
Naam.
Ya babu yangu ndo mzee Mdeme mwenyewe, midfield naye alikuwa huyo, sababu naye alikuwa na wake watatu kama mimi.
No.
Una famasiala nini?
Kwa umechukua jina na kila kitu.
Nimelisi kila kitu.
Okay.
Umeona bwana? Sasa mzee Mdeme bwana yeye Mpare.
Okay.
Kwa hiyo ndo kanilisisha na mimi lo kabila. Bibi yangu mzaa mama Mzalamu, mamangu kwa hiyo ni Mzalamu. Umeona, ndo maneno mengi unayoyasikia na unayoyaongea nimeyatoa kwake.
Okay.
Almarhumu anaitwa Biti Madenge.
Kwa huku umechukua, huku umechukua.
Huku nimechukua, huku nimechukua. Hamna kufanya ubaguzi.
Kabisa. Hayo ndo maisha.
Hayo ndo maisha.
Umezaliwa Dar es Salaam?
Mimi mzao wa Dar es Salaam, nimezaliwa Muhimbili, nimekulia Magomeni Mapipa, nimesomea Magomeni Mapipa.
Okay.
Umeona, hata hiyo sanaa yangu yenyewe nilianziaga kwenye masuala ya vikundi vikundi vivi hapa hapa Magomeni. Baadaye ndo nikaja nikampata mwalimu wangu wa kwanza ambaye alikuwa maarufu naye anaitwa Penda Penda kama unamfahamu. Ya, walikuwa wanaigiza kwenye kundi moja lilikuwa linaitwa Splendid, ilikuwa Ilala Bungoni, walikuwa kina Cloud wale kina Chikibudi. Da, na yeye alikuwepo humo, alikuwa ni
Hilo jina sio geni kwangu, ila unajua umri nao pia unachangia.
ya. Kweli, ni kweli. Wakongo wengi wanamjua. Kwa hiyo nikaanzia hapo. Baada ya hapo nilivyoachana na huyo mwalimu wangu, nikaja kuingia kwa mwalimu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Kasala.
Okay.
Ya naye alikuwa pia ni msanii, walikuwa wanaigiza kwenye kundi moja hivi. Kawafundisha pia wasanii wengi, sitaki kuwataja majina, lakini wasanii wakubwa wengi pia wamepita kwenye mikono yake.
Okay.
Ya, baada ya kuachana na Kasala ndo nikaanza sasa kwenye vikundi vikundi hivi, mara leo niko huku, leo niko huku, mpaka kuja kukutana na Baba Asma.
Okay.
Ya.
Nini hasa kilikuvutia ukasema mimi natamani hasa kuingia kwenye swala zima la sanaa?
Unajua bana, kipaji akifichiki. Si unajua eh? Kwa sababu hata hiyo shule ninavyokuambia, mimi kabla sijajijua kwamba naweza kufanya kitu, walimu walikuwa wananiamini, wananiita bana njoo. Umeona hapa? Hapa tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, na wewe ndo utakayefanya hichi kitu na kinatakiwa siku fulani. Basi na kwanza nilikuwa najiulizaga maswali, nitaweza? Basi unajikuta kweli unatengeneza kile kitu, unafanya, mwisho wa siku kinakuja kinakuwa chenyewe. Umeona? Ya. Kwa hiyo nilianzia humo yani.
Okay.
Ya.
Ukaona mimi naweza kuwa msanii.
Nikaona mimi naweza, ndo maana nikapenda kama hivyo ninavyokuambia kipindi hicho wakati wanaigiza au kina Cloud kina Penda Penda, nikaona kwa nini na mimi nisifanye kama kule tulikuwa tunafanya masiala masiala kama shule hivi nini, kwa nini nisifanye sasa ikawa serious. Kweli yule mwamba alivyoniona akaniambia wewe unaweza kufanya kitu. Umeona bana? Kwa hiyo wewe unabidi upige huku, na mimi pia kidogo kwenye ngoma za asili nimegusagusa.
Okay.
Ngoma hivi napiga nini, kwa sababu hadi leo mwalimu wangu yeye amesimama kama ni mwalimu wa ngoma za asili.
Anasafiri mpaka kwenda nje wapi. Ya, kwa hiyo nikawa nagonga gonga pale mpaka mwisho siku akaniambia, sasa mwanangu, sasa hivi unaweza na naweza nikakupeleka sehemu yoyote, hata nikakwambia fundisha ukafundisha nini, uko vizuri ya.
Kwa maana Mndeme yuko kwenye sanaa kwa ujumla, yani sanaa yote Mndeme yuko nao mikononi mwake.
Ya, yani hapa hata kama lingekuwepo jembe hapa, ningekugongea mwenyewe usingeamini yani. Ya, amini, amini, nagonga jembe sana.
Ndio maana tunamuita midfielder.
Midfield Kisheti.
Sawa sawa. Bwana Mndeme, ulikutana vipi na Baba Asma? Baba Asma ulikutana naye vipi na nini hasa kilikuvutia mpaka ukawa ukasema mimi naweza kuingia kwa Baba Asma na nikafanya kazi?
Kipindi Baba Asma anashuti kazi moja inaitwa Lambalamba ile season 1 ile. Kuna mtu mmoja anaitwa Doko, nahisi unamfahamu. Doko ambaye sasa hivi kuna tamthilia yake inaitwa Ashura Kiuno. Ehe, yule jamaa kipindi hicho alikuwa anafanya kazi pale kwa Baba Asma ya kushuti na kuedit.
Oh yeah.
Umeona? Sasa Doko mimi nishai kumfundishaga sanaa kipindi fulani ilikuwa Mbagala Kiburugwa. Kwa hiyo ananikubali hadi kesho yani, umeona eh? Yaani hadi kesho ananikubali. Kwa hiyo mwamba akanambia, bwana kama vipi huku kuna nafasi ya kucheza, lakini nafasi kila tukiangalia tunaona ni nafasi yako. Umeona? Nikamuuliza nafasi gani, akaniambia unatakiwa uje kucheza kama mwenyekiti. Kwa hiyo nikatoka zangu Magomeni nikaenda location ilikuwa Tabata. Nilipofika Tabata pale Baba Asma akamuuliza Doko, bana ndo huyu mwamba mwenyewe? Akamwambia ndo, ah mwanangu. Yaani hajacheza bado lakini kumuonekano tu huyu anaonekana atapita vile vile kama tunavyotaka. Tukashuti ile sini ya kwanza, tulivyomaliza Baba Asma akaniambia, da se mwanangu, kama una watu ambao umejifunza nao niletee mwanangu, sababu kwanza wasanii wangu hapa wengine wanazingua, wako serious, lakini wewe nimekuita umekuja hujalinga, afu mambo uliyofanya mwenyewe nimefanyaje? Nimependa. Akanipa 10,000 siku ya kwanza hiyo, akanipa 10,000 akaniambia hiyo nauli bado, yani hiyo asante mwanangu, tugonge sini nyingine afu mambo yatafanyaje? Yataenda. Basi kweli nikagonga ile sini, nikagonga na zile sini nyingine, episode ikaenda hewani. Akachukua namba yangu kwa Doko, akanipigia simu akasema, sasa ndugu yangu mimi nataka tufanye kazi. Umeona, nimeona uko serious na nimeona una kitu. Nikamwambia nashukuru ndugu yangu. Basi ndo safari yetu ilianzia hapo.
Rasmi.
Ya rasmi. Kwa hiyo tukafanya na kazi nyingine nyingine ikiwemo kama ile kuna moja ilipoteaga na channel yake YouTube ilikuwa inaitwa Siku Tatu Baada ya Kifo. Tulifanya vizuri sana. Baada hapo tukacheza kama ile, tukacheza lambala nini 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 ile Kibenteni, umeona, tukacheza Pesa na Matatizo. Tumecheza kadhaa, afu baadaye ndo nikaa nimejiweka pembeni kidogo kutokana na masuala ya kifamilia.
Okay.
Ya.
Ila kwenye kazi zote hizo hatukumjua Mndeme. Mndeme tumekuja kumfahamu huku kwenye dunia sasa baada ya hivi vitu anavyovifanya. Natamani nifahamu kitu kimoja. Mndeme, haya maneno midfield Kisheti mzee wa bakora, hii imetokana na nini? Nini hasa kimekupelekea ukajiweka kwenye haya majina?
Unajua, unamsikia mwamba ambaye anamtaja Buteshaya, mtu ambaye anauza vile vitu. Huyu mwamba ni mchezaji mwenzangu mimi wa mpira wa miguu. Mimi pia nimecheza mpira wa miguu.
Okay.
Umeona, na nilikuwa nimejitahidi, nilifika mbalimbali kidogo, lakini kilikuja kunifanya niache mpira ni kwa sababu ya matatizo ya goti. Umeona, niliumiaga goti mpirani ndo nikaacha mpira, lakini kuna wachezaji wengi wa mpira wa miguu ambao mimi nishacheza nao, kina Erasto Nyoni, kina Salum Shwaboy, wale wote wanangu, kina Fuli Zulu Maganga, wote nimecheza nao boli na wananijua vizuri. Ukiwaambia tu mwanangu Mndeme midfield wanamjua. Umeona, huwezi amini mwanangu. Kwa hiyo hii midfield Kisheti mimi nilikuwa kweli nacheza kati. Umeona, siku ndo kama mambo yakiwa magumu ndo nitacheza beki, lakini nilikuwa mimi nacheza namba 6, nacheza namba 8. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwenye dunia kuizungumzia kwamba mimi midfield si namba 8, ni kutokana na hiyo historia yangu ya nyuma ambayo ilikuwa imepitia.
Kwa maana ulichukua issue ya mpira ukaiweka.
Nikaingiza kwenye masuala ya sanaa.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa wanajiuliza, Mndeme midfield Kisheti kwa maana anapiga miguu yote?
Hapana, mimi sijakaa Zanzibar wala sijaishi Mombasa. Ila kwenye mpira ilikuwa ikija kushoto ikija kulia mimi kama kawaida.
Wewe unaenda nayo.
Kama kawaida.
Mimi ilibidi nijiulize kwa sababu hata mimi nimejiuliza, yani sio tu watu, hata mimi mwenyewe Mndeme sawa, hatujakataa Mndeme ndio. Midfield Kisheti, unapiga miguu yote? Au ndio maana unasema mkeo vitu vyako hana. Pengine unaweza ukananiliu kote.
Hapana, hapana. Yaani mimi bwana, kama nilivyokuambia, sijakaa Mombasa, sijakaa Zanzibar. Lakini kwenye mpira ikija kulia, ikija kushoto, mashine anafunga.
Unaenda naye. Unaenda naye. Sawa sawa. Mndeme, kuna baadhi ya watu watakuwa wanajiuliza kutokana na vile vitendo ambavyo Mndeme anafanya ndani ya ndoa yake na Irene. Vingi sana vimekuwa vikiuliziwa mule ndani. Wengine wanasema Mndeme hakufaa kabisa kuwa mume wa Irene kutokana na tabia zake. Irene ilitakiwa akae na Manyanya alafu tumchukue Vai aje akae na Mndeme kutokana na tabia zao zinafanyaje? Zinaendana, japokuwa Vai naye si msaliti, lakini jeuli na dharau alokuwa nayo ingemfaa kabisa Mndeme. Kwa nini unamfanyia mkeo vitu kama hivi kwanza? Alafu mazingira ambayo yako ndani ya movie ama tamthilia ya Dunia ndio mazingira ambayo Mndeme alishawahi kupitia huku nyuma, ama ni kitu ambacho amekifanya ili kuonyesha watu kwamba hii ni elimu, basi kuna watu wanafanya vitu kama hivi?
Yaani hilo la mwisho hilo uliongea, hilo ndo tulifanya la kwanza. Afu la kwanza tulifanya la mwisho.
Okay. Okay.
Unajua wewe unaelewa vizuri sanaa jinsi ilivyo.
Oh yeah.
Unapopewa character kuifanyia kazi, unatakiwa uifanyie kazi kuliko hata vile ambavyo yule aliyokuona anaamini unaweza ukaenda kufanya. Umeona, mimi naamini Baba Asma alijua kwamba naweza nikakifanyia kazi kile kitu, lakini hakuamini kwamba ningeweza kukifanyia kazi kwa kiasi kile ambacho nimekifanyia kazi. Umeona bwana? Yaani mimi nilipenda sana kuonesha watu kwamba kwenye maisha wapo kwanza watu ambao wanaishi kwa staili ile.
Oh yeah.
Yaani wapo. Mimi naishi kwenye maisha yetu Uswahilini kwetu, naona mazingira hayo yapo. Unajua kama kuna mwamba mmoja huwezi amini anaishi, anaweza akachukua kuku au sio, ananunua kuku wa kienyeji, afu akija akikaribia na nyumbani kwake anamwachia, anaanza kumkimbiza. Unajua lengo nini hapo? Yaani watu wajue kwamba yule bwana karudi na nini? Karudi na kuku. Afu akishamaliza hapo sasa anamkamata yule kuku, anaenda anampeleka nyumbani kwake kwa mke wake, anamkabidhi mke wake, bwana mke wangu haya mtengeneza.
Okay.
Mke wake anamtengeneza, anakuja kukaa maskani. Mkewe kule anamwambia, haya baba fulani, bana kuku tayari, ambia mke wangu kuku huyo. Hivyo hivyo vidali na hivyo vipaja hivyo msiviguse. Nyi mtakula tu wa mgongo, mtakula na hiyo shingo, hivyo vingine niachieni. Sasa sisi tuliogopa pale tunajiuliza huyu anamaanisha nini? Sio umenielewa vizuri manangu hapo eh? Hujanielewa bado? Utanielewa. Yaani manangu, yaani kwamba huyu bwana kwanza kiakili mimi ninavyomuona kwanza hayuko sawa, japo tunakaa naye maskani na ndo mwenzetu kwenye maisha. Umeona? Kitendo kile kwanza unakuja unamwachia yule kuku, kila mtu ajue wewe unakula kuku le. Hilo kosa la kwanza. Kosa la pili, unamwambia mke wako mbele za watu, nyi mtakula shingo, mtakula na nini? Mtakula na huo mgongo, ila mapaja na kidali niachieni.
Niachieni.
Unampaonaje hapo? Hapo kuna ndoa hapo au?
Kwamba mkeo ndo mchinjaji au mpaka ale shingo?
Umeelewa vizuri? Mimi naona kama labda anaona mkeo anafanya kazi sokoni kwa haraka haraka. Umeona? Maana ndio wengi wanakula shingo. Umeona bwana? Sasa hayo maisha, yani nimekutolea tu mfano huo haraka haraka, lakini ma midfield kiukweli wapo na wengi ma midfield wanaanziaga nyumbani kwao.
Okay.
Umeona mfano kama hivyo wadada wa kazi, kama vile maskini mtu akija tu mdada wa kazi uwaga anamchukulia kwamba huyu kwanza hisia hana za kumpenda mtu mwingine. Umeona kwamba mimi nikimhitaji wakati wowote muda wowote mimi naweza nikafanyaje nikampata. Umeona? Yaani huwa ndo la kwanza wanalifikiria hilo. Alafu pia tabia ikishajengeka sasa kama hivyo una mke afu humo ndani unaweza kuwa na mwanamke mwingine mfano kama mdada wa kazi, ile inaenda sasa inajenga tabia, mwisho wa siku ndo unaanza sasa kutoka mpaka nje. Kila anayekuja mbele yako unaanza kumuona mzuri, kwa sababu ile dhambi na laana inakuwa sasa kama ishaingia kwenye nini? Kwenye damu. Umeona? Ya, ndio hicho kitu ambacho alichokifocus sana Baba Asma, ambacho mimi nachopita nacho kama Mndeme. Ya, lakini pia kwenye upande wa maisha yangu ya kawaida au ya uhalisia, hapana, mimi siko hivyo. Mimi siko hivyo. Sababu pia ninao madada wa kazi, yani hata kama ukiwauliza wanaweza kukwambia jinsi gani ninavyoishi nao. Ya.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza vitu vingi sana kukuhusu, haswa swala la kumwambia mkeo, we hauna vitu vyangu, we hivi. Unajua wengi wamesema Mndeme anamdharau mkewe kwa namna moja au nyingine. Hizi dharau kwenye maisha yako ulishawahi kukutana nazo kawaida?
Dharau kama hizo kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kukutana nazo. Lakini Kama ukiangalia vizuri ile ndoa yetu mimi na Irene, yani ninachokiona mimi si mimi tu peke yangu ambaye ninamdharau mke wangu, ila hata mke wangu pia ananidharau, japo muda mwingine yeye kidogo ndio huwa anaonesha kama bado ana vichembechembe vya mapenzi, umeona eh? Lakini kiukweli kote kote dharau ipo, sababu hata sini ya kwanza ambayo mimi nilianza kuongea alisema hivi kwamba alinikuta mimi niko ndani, akaja akanambia, ni wewe Mdeme, mke wako mwenyewe kaingia ndani lakini hata habari naye huna, bado una chati na viwanamke vyako sijui na nini. Bado mimi nikawa niko kimya. Mwisho wa siku akasemaje? Kwanza kinachonisikitisha zaidi yani ni kama unanitia tu aibu. Umeona bwana? Kwa sababu kwanza hivyo vitoto vyenyewe unavyotembea navyo, kazi yenyewe huwezi, sijui nini na nini. Ndio mimi nikamjibu sasa nikamwambia, yaani wewe usichokijua au ambao wewe unaosema kwamba mimi sijui namna gani vipi, au mimi ndo amenipa mpaka jina, ameniita mzee wa bakora. Si umeelewa vizuri? Yaani kwa maana yeye ndo alianza. Alafu mimi ndo nikafanyaje?
Kamaliza.
Nikafuatia. Kwa hiyo yani kiupande ule si mimi peke yangu ambaye ninamdharau mke wangu, hata mke wangu pia ananidharau na mimi.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Mdeme, nataka nifahamu kitu kimoja. Tunamzungumzia vipi Mdeme wa kwenye tamthilia ya Dunia? Ni Mdeme wa aina gani?
Da, mimi naweza nikasema ni Mdeme wa hovyo sana. Ya, kwa sababu kweli kama unavyosema Irene sio msichana mbaya. Irene ni msichana mzuri sana. Yaani hata kwenye maisha ya kawaida ni msichana mzuri sana ambaye namuona amesimama kama mwanamke. Lakini Mdeme wa kwenye dunia yeye haoni hilo. Umeona bwana? Wala haelewi, na sidhani kama kuna siku, sijui baba Asma mwenyewe kwenye utunzi wake, lakini sidhani kama kuna siku inaweza ikafika akaelewa yani kwamba Irene ana thamani gani kwake. Umeona? Ya.
Sawa sawa. Na ukimzungumzia Irene kwenye jicho lako ndani ya tamthilia ya Dunia, ni mwanamke wa aina gani?
Sijajua vizuri kwenye history ilianza vipi, kwa sababu sisi tuliingia, yani story yetu sisi iliingia kati, lakini sijajua historia yao ilivyoanza huko mwanzoni, umeona.
Katikati.
Lakini kwa kumzungumzia Irene, kama Mdeme angekuwa ana mabadiliko, naweza nikasema hata Irene angeonesha mabadiliko, kwa sababu bado nakwambia nikimwangalia namuona kama bado ana vichembechembe vya mapenzi, kwa sababu kama kuna sini moja alimwambia mume wake juzi tu hapo, akamwambia mume wake hivi, basi unapata shida gani mpaka msichana huyu naye unataka kutembea naye, yule mdada wa kazi majina mengi yule, umeona?
Yeah, majina mengi.
Basi kama vipi niambie mimi mke wako labda niwe navaa vinguo sibo maana labda niwe navaa nguo gani hivi, umeona, ili mradi labda mume wangu naye mimi nikuvutie.
Anaitwa Sibo.
Mimi nikacheka sana, afu nikamwambia du, yani wewe si umeona staili kama hizo? Ya, kwa hiyo na imani labda kimfano Mdeme labda angekubali kubadilika, labda naye Irene angeweza kubadilika.
Oh yeah.
Umeona, kwa sababu sio midfield kama alivyokuwa Mdeme, japo naye anasema na mimi na kitu changu pembeni nikijisikia nini, si unajua zile.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Namna ya uigizaji wako haijawahi kukuletea shida nje mashabiki, jinsi unavyoigiza haijawahi kukuletea shida vile, oh, natumia dawa za kufanya kuongeza nguvu na nini, haijawahi kukuletea shida watu kukuzungumzia wewe?
Mimi na marafiki wengi sana. Wengine unakutana nao mahotelini, wengine mabaa, na kama unajua mabaa kila mtu na akili zake. Siku moja ilikuwa Mwananyamala, kuna dada mmoja jina limenitoka lakini nilikuwa namfahamu hadi jina lake. Huyo dada nilipokutana naye siku hiyo nilishangaa nikacheka sana, sijai kumuona ndo mara ya kwanza. Akanifuata kwa nguvu sana afu akaniambiaje, hey, muone kwanza unamsumbua mkeo afu mtu mwenyewe kigoli kimoja tu shughuli una. Nikashangaa sana, watu wameshangaa labda wana ugomvi au vipi. Ikabidi mimi ninyamaze tu namwangalia dada, sio unanyamaza nijibu, wewe unaongeaga sana. Niongeleshe sasa na mimi ndo kiboko yao.